Ukipata nafasi ya kazi, ukatumwa kazi, nenda kaifanye usiku na mchana. Watanzania wanawategemea ninyi, kwa sababu sehemu kubwa ya nchi yetu iko chini yenu, TAMISEMI. Sehemu kubwa ya nchi, au uongo jamani? Mamlaka ya mipaka yote ya nchi iko chini ya TAMISEMI. Mamlaka yote ya mipaka ya nchi yetu iko chini ya TAMISEMI. Wakuu wa mikoa mtawakuta kule, wakuu wa wilaya, kila mmoja amekatiwa eneo lake la mpaka la utawala, kila mmoja. Ile ni TAMISEMI. Sasa wajibu wenu ninyi ni kuwasaidia Watanzania, ndio wajibu wenu, ni kuwasaidia Watanzania, kuwaamsha Watanzania maeneo yaliyolala. Ninyi mna wajibu wa kwenda kuwaamsha na kuwasaidia. Kwa hiyo nimesema nilizungumza hili kwa sababu hii pia ni afya ya akili. Wataalamu, nadhani niko sahihi. Wataalamu wako wa afya ya akili, nadhani niko sahihi. Kwa hiyo ninawataka wanasema kutofanya kazi kwa mazoea. We have to go beyond. Kama ulikuwa mtendaji wetu kimazoea, sasa tuache. Tusisubiri tu kuletewa. Tuulize. Tuulize, tupige simu. Wapigie maafisa elimu wako wote mikoa, wilaya. Fuatilia, tuma timu iende. Hebu niambie hapa kitu gani kinaendelea? Kwa nini hapa darasa halijajengwa? Taarifa hii kwa nini hujaniletea? Kama hajakuletea, mweke pembeni, chukua mwingine, weka pale afanye kazi. Yule aende arudi akafundishe. Sisi tumeelewana vizuri? Tukifanya kazi kwa mazoea itatuchukua miaka 100 kubadilika. Miaka 100 kujenga madarasa huko. Ina maana miaka 100 baada ya leo watoto wataendelea kukaa chini. Kwa sababu bado utendaji wetu ni wa kimazoea. Sasa hili silifurahii. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tuweke mipango madhubuti kabisa ya kuwasaidia Watanzania. Kwa sababu Watanzania wanategemea sisi. Watanzania wanategemea TAMISEMI. TAMISEMI ikiyumba yumba huko chini kote, wizara nyingine zote zitayumba. Kwa sababu wananchi kule TAMISEMI si ndio iko karibu na wananchi. Wananchi wakilalamika kule, kuna serikali? Hakuna. Kwa hiyo mna wajibu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja wenu anajiongeza. Nataka mjiongeze. Nataka mjiongeze. Tena nyinyi maafisa mnasafiri mpaka nje ya nchi mnaenda nyinyi. Si ndio? Kwa hiyo ninaamini mna exposure ambayo inaweza kuwasaidia wengine. Kwa hiyo nawataka kuanzia leo mjiongeze. Kusiwe na changamoto ambayo inakwenda kwa waziri, wewe mkurugenzi huijui au wasaidizi wako kule chini hawaijui. You have to master your office. Yaani iwe kwenye fingertips. Iwe hapa ofisi yako. Nikikuuliza shule fulani iliyoko kule Kagera, unaangalia tu unaniambia dakika moja. Nikikuuliza shule iko kule wapi, iko Mtwara, Ruvuma, dakika moja umenitajia kwamba hii ina madarasa kadhaa, upungufu ni huu, tumejipanga na 1 2 3. Hali kadhalika na sekta ya afya pamoja na miundombinu pamoja na utawala. Kwa hiyo kila mmoja nataka ajipange vizuri kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za Watanzania, na ni wajibu wetu kufanya hivyo. Natambua kwamba muda mwingi huwa tunautumia kwa sisi sote kuwa makazini tukiwahudumia wananchi. Kwa hiyo ni lazima tujipange vizuri kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu, tunasimamia kanuni na sheria, tunatekeleza maelekezo ya viongozi, ili tusivutane na viongozi, tusivutane na miongozo, tusivutane na kuvunja sheria, tusivutane na kuvunja kanuni za utumishi wa umma.
Kwa kutambua kuwa rasilimali ya watu ni nyenzo muhimu katika utendaji kazi na kwamba kuwa na watumishi wenye utulivu wa mawazo kutaongeza morali ya kazi. Tumeandaa kikao hiki mahususan kuwasaidia watumishi kujua namna ya kukabiliana na msongo wa mawazo mahali pa kazi, ikizingatiwa kuwa sisi tunahudumia wananchi moja kwa